Emmerson Mnangagwa aapishwa rais mpya Zimbabwe na kuifungulia hatimaye ukurasa mpya nchi hiyo baada ya kishindo cha Mugabe aliyejiuzulu. Mnangagwa aahidi kurudisha demokrasia, kukomesha rushwa na kupunguza umasikini. Viongozi mbalimbali wampongeza akiwemo Rais Jacob Zuma wa Afrika Kusini. Kiongozi wa Kanisa Katoliki duniani Papa Francis afanya maombi maalum kuziombea Sudan Kusini na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuondokana na vita na uhasama.
Decorum potestatis auctoritate cum Filio. Ipse.
Nchi zote mbili zina migogoro. Maelfu ya watu wameuawa Sudan Kusini tangu mwaka 2013, huku Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo nayo ikituhumiwa kwa ukiukaji mkubwa wa haki za binadamu na Umoja wa Mataifa. Mahakama ya Juu Afrika Kusini yamuongezea kifungo mwanariadha Oscar Pistorius kwa kumuua mpenzi wake Reeva Steenkamp.
Having considered all the submissions that were made by both.
Pistorius sasa atumikie kifungo cha miaka 13 na miezi 5 jela badala ya miaka 6 aliyohukumiwa mwanzo. Hukumu hiyo mpya yachochewa na madai kwamba miaka 6 ni adhabu ndogo kwa mtuhumiwa huyo. Kiongozi wa chama cha SPD nchini Ujerumani akutana na Rais Steinmeier katika juhudi za kuepusha balaa la kisiasa. Martin Schulz ashinikizwa aunde serikali na Merkel ili kuepusha uchaguzi mpya kuitishwa Ujerumani. Ni baada ya muungano wa Merkel kukosa mshirika wa kuunda naye serikali baada ya mazungumzo na FDP na wanamazingira kuvunjika. Na waziri mkuu wa Uingereza Theresa May apania kuongeza kasi katika mazungumzo ya Brexit. Leo anakutana Brussels na viongozi wa Umoja wa Ulaya kujadili hatua zilizopigwa katika mazungumzo yanayotakiwa kumalizika mwaka 2019 kabla Uingereza kuuaga kabisa umoja huo. Viongozi wa Umoja wa Ulaya wataamua mbivu na mbichi juu ya kuendelea mazungumzo hayo katikati ya Desemba.